Mbali na hayo, mtazamaji, tuelekee hadi pwani kule Lamu ambapo tunaarifiwa kwamba wakazi wa Kiunga, eneo lililoko mpakani mwa Kenya na Somalia katika kaunti ya Lamu, wamekuwa wakisafiri hadi kisiwani Amu kusaka mafundi wa kushona nguo au kurekebisha mashini zao za boti zinapoharibika. Hali hii ni kutokana na ukosefu wa mafundi eneo hilo. Rahma Rashid anaarifu zaidi.
Kiunga ni kijiji kilichoko umbali wa kilomita zaidi ya 200 na mji mkuu wa kisiwa cha Amu. Wenyeji mara kwa mara wamekuwa wakipitia dharubu kusafiri kufika Amu kupata huduma ikiwemo huduma za mafundi wa kushona nguo sawia na mafundi wa kurekebisha mashini zao za boti.
So kama jamii ya Kiunga ni kwamba tumekuwa na changamoto nyingi sana, na jamii imekuwa ikiangazia hizi changamoto kwa sababu mwanzo ilikuwa wavuvi wanapata kosti kubwa kutoka hapa mpaka Lamu wakatengeneze zile outboard engine zao zikiwa na shida. Pia jamii ilikuwa ikitoka Kiunga na sehemu hizi zingine kwenda Lamu kwa kuhakikisha wameweza kushona zile uniform za watoto wao wa shule na zile nguo ambao wanasaidia wao kutumia katika kama jamii. Lakini hivi leo tuko na wasichana wametrainiwa, wanaweza kushona huku mashinani.
Kwa kipindi cha muda miezi mitatu, vijana Kiunga wamekuwa wakisomea taaluma ya ufundi wa kushona nguo sawia na ufundi wa kurekebisha mashini za boti chini ya ufadhili wa shirika la NRT kwa ushirikiano na mashirika mengine kama vile TNC. Lengo kuu kuwasaidia wanakijiji wapate mafundi karibu zaidi ya vijana 30 wakifuzu na taaluma hizi na kukabidhiwa vifaa vyao vya kazi ikiwemo cherehani.
Kwanza hapa kwetu usafiri ni shida. Kitambo tumane uniforms kutoka Lamu ama Mombasa zifike hapa nayo ni shida kubwa sana. Lakini sahihi tunajua kushona. Nina imani sahihi hakutakuwa tena na changamoto ya aina yoyote kuhusu mambo ya ushonaji.
Changamoto zilikuwa nyingi sana kwa sababu mashini zilikuwa zikiharibika, ni lazima zipelekwe Lamu kwa sababu hapo ilikuwa hakuna mafundi. Lakini kupitia ujuzi ambao tuko nayo sasa hii, mashine yote ikileta shida haina haja kusafirishwa ipelekwe Lamu. Sisi tuko hapa kama mafundi, tutazihudumikia na kuzitengeneza kwa njia yote ile.
Aidha, katika hafla ya mahafala hao kufuzu, akina mama wamepewa shilingi milioni 10 fedha za mkopo ili waweze kujiendeleza, wakazi pia wakinufaika na majokofu ya kuhifadhi samaki, ikizingatiwa asilimia zaidi ya 70 ya samaki wa Lamu wanapatikana maeneo ya Kiunga.
We have managed to equip fishers with cold storage equipment, including cooler boxes and cooler bags and also freezers, so that we improve the fish value chains.
Kiunga ni sehemu moja katika sehemu ya kaunti ambayo samaki pia wanapatikana kwa wingi, na samaki wa aina kama changu, tafi na aina zingine kama red snappers.
Shirika hilo likiahidi kuwapa mafunzo zaidi vijana wa Lamu ili waweze kujitegemea kimaisha.
We're now requesting for greater support within the context of how we scale such an initiative. After all, we'd like to provide this capacity to tens and tens of thousands of young women and men in the Lamu County.
Ujuzi Manyatani unatarajiwa kuinua uchumi maeneo ya Kiunga, Kiwayu, Mkokoni ambayo ni maeneo yaliyoko mpakani mwa Kenya na Somalia. Wito ukitolewa kwa vijana maeneo haya kukumbatia ujuzi huu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.